Umebarikiwa na unaumwa.
and you are sick. You are blessed, but you are not happy.
Umebarikiwa lakini hauna furaha.
No, the glory of God will take all those away and I will make you move in the physical glory, which people will understand.
Hapana, utukufu wa Mungu utaondoa mambo yote hayo, utafanya wewe utembee katika mambo yanayoonekana, utukufu unaoonekana ambao watu kweli wataelewa huyu mtu ni mbarikiwa wa Bwana.
This man is a blessed man. Yes.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na hiyo sio kutengeneza matabaka.
Not making divisions.
Hicho ni kitu cha ukweli.
It is a true thing.
Kwa maana unachagua.
You're choosing it.
Chagua uzima upate kuishi.
Choose life and you live.
Chagua laana, halafu utakuwa kwenye hizo laana.
Choose curse. You'll be in curses.
Hayo matabaka yapo kwa sababu mwanadamu amechagua.
Yes, they are their divisions. Because man has chosen.
Asipochagua hayatakuwepo matabaka.
If you won't change, there will not be any division.
It is glory to glory.
Ni utukufu kwenda utukufu mwingine.
That is the Bible.
Hiyo ndiyo Biblia.
It is strength to strength.
Ni nguvu kwenda nguvu nyingine.
That is the Bible.
Hiyo ndiyo Biblia.
It is according to faith to faith.
Kulingana ni imani kwenda imani ya juu zaidi.
Yeah.
Ndio.
Hapana, tusijihukumu wala tusiamini maneno ya watu hao.
Let's not judge ourselves. Not believing these things work.
Wana malengo yao mengine, wanabadilisha maandiko.
They have their other purposes. They change the scriptures.
Akili ya kawaida tu ukisoma unaona hapa huyu mtu anabadilisha.
You just see here. Ah, he's trying to change something.
Anasema eti Ibrahimu alikuwa amebarikiwa, alikuwa na pesa tayari hata kabla ya baraka ya Mungu kuja juu yake.
So Abraham was blessed. He had money already before the blessing of God coming upon him.
Lies.
Huo ni uongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baada ya baraka ya Mungu kuja juu ya Ibrahimu, ndipo akawa na mali.
After the blessing came upon Abraham, that's when he got the wealth.
Baraka ya Mungu kuwa juu ya Isaka, ndipo akawa na mali.
The blessing of God coming upon Isaac, it's when he got the wealth.
Baraka ya Mungu kuwa juu ya Yakobo, ndipo akawa na mali.
Blessing of God to be upon Jacob, it's when he had the wealth.
Ni kweli hata Esau baadaye alikuja kuwa na mali, lakini haifanani na Yakobo ambaye yeye mali yake inatokana na alichonacho rohoni.
It is true. Esau later had coming and having the wealth. It's not like the one of Jacob. For him, his wealth came from what he had in the spirit.
Hatuzungumzi hii baraka ya mtu wa Mungu itaishia kwenye hivyo vinavyoonekana, maana yeye vina mzizi kutokea katika ulimwengu wa roho.
The blessing ending up want to be can be seen. But for them have the roots from the spiritual realm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuchagua kukubali ninachosema au kukiacha pembeni.
Choose to accept or to just put it aside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unanielewa ninachosema?
Understanding what I'm saying?
Sasa huyo Mungu amesema kwa moto utokao katika uwepo wake,
Now that God, He has spoken. But the fire coming from His presence, Him, He shall devour them.
yeye atawala, atawaharibu, atawaconsume, hawatakuwako hao walio maadui zake.
He shall destroy them. He shall consume them. They shall not be there. Those who are His enemies, atawala wote.
He will consume them. Yani umelala, kunakuwa na presence inayosababisha hulali,
You're just sleeping. Uwepo na kuwepo that causes you not to sleep.
inayosababisha uwe na wasiwasi.
Because not having the fear.
Unaanza kuona waliokufa, unaanza kusikia sauti usizielewa, halafu Mungu awaache hao.
You see the dead people. You hear the voices. God just leave them.
He will consume them.
Atawala wote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yani kunakuwa na presence inayotaka kusababisha uwe na magonjwa, ufe kabla.
There is a presence. Want to cause to have the disease, for you to have a premature death.
Mungu lazima atawala hao.
God must consume them.
His fire will consume them, will consume them.
Ule moto wake lazima uwameze wote, lazima uwale wote.
Ninataka kusema kwako, Mungu wako ni Mungu anayekupenda kwa namna ambayo haruhusu chochote kinyume cha makusudi yake kifanikiwe maishani mwako.
I want to say this to you. The Lord your God is the God that loves you. In the way not allow anything against His will to be done in your life.
Kwa hiyo yeye amesema ataachia moto,
So He says, He shall release His fire.
ataachia moto, na huo moto utawala, utawateketeza wachawi wa maisha yako.
He shall release His fire. And that fire, it shall consume them. It shall consume them. Witches in your life, Fire shall consume them.
Moto utawateketeza. Mapepo wanaosimama kwenye njia yako, moto utawateketeza.
Demons standing in your way, it shall consume them.
Ukuta wanaoujenga ili ushindwe kwenda mbele, nyundo ya uwepo wa Mungu itauvunja kwa jina la Yesu.
The wall they are building for you not to go forward, the hammer of his presence, it shall break it. In the name of Jesus.
Mambo magumu anayoweka kwenye njia yako, ufagio wa Bwana utawafagia.
Hard things coming your way. The sweeping of God, he shall sweep it away.
Njia yako ni nyeupe, kwa maana Bwana atembea mbele yako, naye atateketeza chochote kisichokuwa makusudi ya Bwana.
Your way is plain. The Lord is walking before you. He shall consume whatever is not his passion intent.
Oh, nisikie mtu wa Mungu, maisha yako, maisha yangu, kwa sababu umeokoka, yanafanana na yule Yesu, maana ndani mwetu anaishi Yesu aliyetoka kwa wafu.
Listen to me. Your life, my life, because you're born again, the life of Jesus, because he lives inside us. That came from the dead.
Sasa sikia mfano uko hivi katika maandiko, kitabu cha Mathayo, tunaona Yesu akafa msalabani, halafu akazikwa, lakini ilikuwekwa ahadi baada ya mchana tatu na usiku tatu, huyo aliyekufa atatoka kwa wafu.
Listen to this example in the scriptures, the book of Matthew. See Christ dying on the cross, and he was buried. There was a promise after 3 days and 3 nights, the one who died, he shall come from the dead.
Kulikuwa na ahadi, lakini wakasema tuweke walinzi, tuweke na jiwe kubwa, tuhakikishe ya kwamba hatoki, lazima stoke, na hili jiwe liwekewe lakiri, liwekewe security measures za kuthibitisha hakuna aliyetempa na hii seal, na ni seal ya Roman Empire, ni seal, ni muhuri wa dola ya Warumi iliyokuwa inatawala dunia wakati huo.
There was a promise, and they said, let's put the guard, let's put a big stone, making sure he shall not come out. He shall not come out. And this rock, let's put it a writing. Let's put the security there to confirm no one will tamper with this seal. That's still the Roman Empire. It's a seal of the Roman Empire that was reigning at the world at time.
Wana kila silaha inayoeleweka, wana kila mawasiliano wanayoyajua.
They have all the weapons, all the communication they have them.
Kwa hiyo hapakuwa na namna.
There was no way.
Wote hao hawataki Yesu afufuke.
All these ones, they don't want you to just resurrect.
Na wewe kwa sababu umemwamini Yesu, kuna maisha ya ufufuo, maisha ya upya wa uzima ambayo Mungu anataka yaonekane baada ya kuiamini Injili.
And you, because they believed in Jesus, there's a life of resurrection. Their new life that God wanted to be seen. After believing the gospel, he wants to live a happy life.
Mungu anataka uishi maisha ya furaha. Mungu anataka uishi maisha yenye amani.
He wants to live a peaceful life.
Mungu anataka uishi maisha ya ushindi.
To live a return life.
Mungu anataka uishi maisha yenye afya.
Live a healthy life.
Mungu anataka ufanikiwe na kila jambo unalolikusudia lifanikiwe.
For you to prosper. Whatever you intend to prosper.
Uwe sawa na mti uliopandwa kando ya maji, unaozaa wakati mzuri na wakati mbaya.
Be like a tree planted by the stream. He bears in good times and in bad times.
Usiwe mmoja ambaye utaambiwa ana nuksi, ana gundu, ana nuksi, ana mikosi.
Do not be the one that you be told he has luck, he has curse, he has bad luck, he has curse.
Usiwe mmoja wa wale watakaosema amelaaniwa.
Do not be among them. They say he's cursed.
Uwe ni aliyebarikiwa, mpaka watoto wako wawe ni waliobarikiwa.
Be among the blessed people until your children will be blessed.
Lakini sikia, yuko anayeitwa Ibilisi, yuko mlaaniwa anaitwa Shetani na watendakazi wake.
Listen to me. The one called the enemy, the one called the devil, and his agents.
Anaweka watu hao ni maroho yanaitwa monitoring spirits, yanakaa kuzuia, yanakaa kulinda, yanaitwa uchawi, yanaitwa uchawi, yanaitwa satanism, yanaitwa nguvu za giza, yanaitwa mizimu.
He puts people, their spirit, their monitoring spirits. They say to stop. They guard. They're called witchcraft. They're called witchcraft. They're called satanism. Satanism. They're called ancestral spirit.
Yanakaa kuhakikisha wewe hauwi vile ulivyotakiwa kuwa.
They stay their way. You don't become what's supposed to be.
Asionekana akiwa amefufuka.
But be resurrected. When he rises up, many will leave you.
Akifufuka watu wengi watatuacha.
When he rises up, when you see it is true salvation.
Akifufuka watu wengi wataona ni kweli wokovu. Kwa hiyo wanazuia.
So they stop.
Unazaa watoto wanakuwa tu wapo hapo, unaishi hivi, unakuwa upo upo tu.
You bear children. They're just there. They're just living this way. You are just there.
Maisha yako hayafikii kiwango cha utukufu ambao waliokusudia, kwa sababu hawakutaka fufuke.
Your life does not reach the level of glory that was intended, because they not want him to rise.
Namna walivyotaka asifufuke ndivyo wanavyotaka maisha yako yasishine, ndivyo wanavyotaka usionekane.
How they don't want him to rise. It's how they want your life not to shine. They want you not to be seen.
Ninayo habari njema kwako.
I have good news for you.
Mungu alipoona hii ni mamlaka inayosimama kinyume cha mamlaka yangu, alikuja katika his own weight and his full power with his own regalia of glory to meet authority with authority.
God, when he saw this authority that is standing against my authority, he came in his own way, na katika nguvu yake yote, akiwa na upeo wake wote wa utukufu, akwenye hiyo mamlaka na mamlaka, iliyomaanisha kuacha moto moto, na ule moto
That means to meet fire with fire. And that fire did not prevail.
Ule moto haukushuka.
I hereby submit unto you by the authority of the word of God, anything contrary to the will of God in your life will meet the fire of God.
Niko hapa nakwambia kwa mamlaka ya neno la Mungu, ambacho kinyume na mapenzi ya Mungu maishani mwako kinakutana na moto wa Mungu na mamlaka ni maishani mwako kinyume na mamlaka ya Mungu inakutana na mamlaka ya Mungu.
Any authority in your life against the will of God will meet the authority of God. Yes, in the name of Jesus, I take authority against any authority that is taking you down, that is chaining you never to be what God wanted you to be.
Ndio, katika jina la Yesu ninachukua mamlaka kinyume na mamlaka yoyote ambayo inakupeleka chini, inakuweka katika kifungo, usiwe ambacho Bwana amekusudia uwe, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Sijali kama ni uchawi, sijali kama ni majini, sijali kama ni mizimu, sijali kama ni roho za ukoo, sijali ni nini, ni hila za wanadamu, kwa sababu tu hawakupendi, havitafanikiwa.
I don't care it's witchcraft. I don't care it's satanism. I don't care it's a spirit. I don't care the spirit of the clan. I don't care what it is. It's the snail of men. For they don't even love you. They shall not prosper.
Maana kulikuwa na siku moja wanafunzi wa Yesu kuna mahali walikuwa wanakwenda, na huko walikokuwa wanakwenda halikuwa wazo lao, lilikuwa ni wazo la Mungu.
Because there was one day that the disciples, they were heading somewhere. Where they were heading to, it's not their idea. It's the idea of God.
Na mambo ulionayo moyoni, hayo sio wazo lako.
The things in your heart, they are not your ideas.
Maono ulionayo, ninakutaarifu, hayo sio wazo lako, hilo ni wazo la Bwana.
The visions you have, let me tell you, they are not your visions. They are vision of God.
Lakini sikia, kulitokea upepo, na ule upepo ulikuwa ni upepo unaobishia mwendo wao wa mbele.
Listen, the wind happened, and the wind again, when they're going forward, upepo wa kinyume, upepo wa kinyume.
It was a contrary wind. It was a wind of opposition. Lakini Mungu alisababisha ule upepo ukome.
But the Lord, He caused the wind to stop.
Mungu alisababisha ule upepo utulie, kwa maana mamlaka yoyote inayopambana na wewe inataka kupambana na Mungu, na Mungu ni mamlaka kuu.
God caused that wind to cease because authority fighting with you want to fight with God. And in a great authority, when he appeared, the wind bowed.
Alipotokea upepo uliinama, upepo uliinama kusema wewe ni mkuu, na ulitulia.
The wind bowed. He said, you are great. And it came still.
Halafu sikia, walikuwa wamecheleweshwa, lakini ghafla Bwana alivyoingia ndani ya chombo, wakafika mwisho, wakafika ng'ambo.
Listen, they were delayed, but suddenly the Lord entered the vessel. They came to an end. They came to an end.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Ninatamka kwa jina la Yesu, yeye aliyeniweka kwenye utumishi, kuchelewa kokote ambako shetani amekufanya, kuchelewa kokote ambapo mizimu imesababisha, kuchelewa kokote ambako uchawi umefanya katika maisha yako, eti uchelewe kuolewa, eti uchelewe kupata kazi, eti uchelewe kujenga, eti uchelewe kuoa na mtoto, uchelewe, uchelewe.
In the name of Jesus, regarding this salvation, all your delay that he has made you, all your delays that have caused you, the only delays he has caused in your life, they be married, delay to get employment, delay to build, delay to have a child, to delay.
Ninasema hivi, Bwana akija ndani mwako kwa neno la imani, Bwana akija ndani mwako kwa neno hili la unabii, nasema hivi, unafika ng'ambo.
I am speaking. The Lord comes to you, but the word of faith, the Lord comes in the word of prophecy. I am saying, you're coming to your end.
Hautajua namna gani, lakini unafika ng'ambo.
You don't even know how. You're going to an end.
Najua unafika ng'ambo, malengo yanatimia.
I know you're going to an end. Your goal is fulfilled.
Nasema unafika ng'ambo.
You're going to an end.
It is by the power of the living God.
Ni kwa nguvu ya Mungu aliye hai.
Oriabakosine. The Lord has anointed me to tell you, you are going to your side.
Yeterebos. Bwana amenipaka mafuta. Nikwambie, unakwenda kwenye mwisho wako.
You are fulfilling your desires.
Unatimiza matarajio yako.
Your visions are going to be fulfilled.
Maoni yako yanatimia.
It is not by your own power.
Sio kwa nguvu yako.
It is not by your own mechanism.
Oh, sio kwa nguvu yako.
It is not by your own authority.
Sio kwa mamlaka yako.
It is by the power of God.
Oh, ni kwa nguvu ya Mungu.
I command and I prophesy, you're gonna get
Ninaamuru, ninatabiri, unakwenda kufika,
dividends. You're gonna get success.
unakwenda kupata mafanikio yako katika jina la Yesu.
Yes, in the name of Jesus. Haijalishi ni shangazi au ni mama mkubwa au ni mama mdogo au ni mama yako mwenyewe ndiye ambaye amechagua kuwa mtumishi wa giza azuie kusudi la Bwana katika maisha yako.
It does not matter, it's your auntie. It's your auntie. It's your mother. It's even your mother. She has called to be an agent of darkness, to stop the will of God upon your life.
Nasema hata simama, nasema hata simama.
It shall not fulfill. They shall not prevail.
Moto utawala, moto utawala.
Fire will consume them. Fire will consume them.
Sema moto, sema fire, sema moto, sema fire, sema moto, sema fire, sema moto, sema fire.
Oh, fire! Fire.
Now let me not continue preaching.
Ngoja nisiendelee kuhubiri.
Kama ulivyoona Yesu akiwa ndani ya kile chombo, Yesu akiwa kwenye kaburi, nguvu ya Mungu ilikuja ikamfanya atoke.
As you have seen, Jesus being in the vessel, him being in the grave, the power of God came. It made him come out.
Wale watu walishangaa walichokiona.
Those people, they were amazed what they saw.
Nakwambia wewe ungeenda pale ungeangalia kama walikuwa na suruali, kulikuwa na kitu kizito.
I'm telling you, you would have seen them if they had even a trouser. There was something heavy there.
Kama walikuwa na suruali zilikuwa zimelowana.
If they are putting on trousers, they were all wet.
Maana nakwambia kweli, walijikojolea.
I'm telling you truly, they had urinated on themselves.
Nakwambia kweli, walijinyea kwa kuogopa kilichotokea.
I'm telling you, they just put on themselves by fearing what happened.
Maana wao ni giza, lakini ilikuja nuru ambayo hawajawahi kuiona.
There were darkness. Light came. Never seen.
Wao ni moto, lakini ulikuja moto ambao hawajawahi kuona.
By fire. Fire came. Never seen before.
Ndio walikuwa na machine gun, that is fire.
Yes. They had a big weapon. That was fire.
Walikuwa na magobole, that is fire.
They had a weapon. That was fire.
But came
Ukaja mwingine.
another fire of another level, of another glory.
Ukaja moto mwingine. Kwa kiwango kingine. Kwa utukufu mwingine.
Nao wakatetemeka, wakaanguka, wakawa kama wafu.
And they trembled. And they fell down. They were like dead people.
Ninasema hivi, wachawi wako wataendelea kuwako, shetani anaweza akaendelea kuwako, lakini watakuwa kama hawapo kwa ile mamlaka itakayotenda kazi.
I am telling you, oh, they'll be there, the witches. They can still be there. They'll be like they are not there. The power's gonna work.
Lakini nasema hivi, yeyote akusudiaye mabaya maishani mwako hataishi.
I'm telling you, and intending bad in your life, they shall not live.
Ule moto utamla.
The fire will consume.
Nasema ule moto utamla.
Fire will consume them.
Nasema ule moto utamla.
Fire will consume them.
Ule moto utamla.
Fire will consume chochote kinyume na kuchelewa kwako kinalazimishwa kwa moto wa Mungu.
Anything behind your delay is be consumed by the fire of the living God. Anything behind your reproach is being consumed by the fire of the living God.
Chochote kinyume katika aibu yako leo kinamezwa ni kwa moto wa Mungu.
Chochote nyuma ya kushindwa kwako, chochote nyuma ya umaskini wako, chochote nyuma ya magonjwa yako kinaliwa na moto.
Anything against your delay, behind your poverty, behind your disease, it is consumed by fire.
Oh, sema moto, sema moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
So this morning we bring fire on fire in the name of Jesus, the Son of the living God.
Asubuhi hii tunaleta moto juu ya moto katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
How do we do that?
Tunafanyaje hiyo?
Nataka usimame, halafu utasema maneno haya kwa jina la Yesu.
I want you to rise on your feet. You shall see the following way. In the name of Jesus.
Sema maneno haya katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu, wewe uliyeniokoa, unayekusudia mema katika maisha yangu. Ninakushukuru, ninajua na ninakiri wewe unanipenda na unanitakia mema, lakini wako wanadamu wanaotumiwa na Ibilisi kunivunja moyo. Ninatamka sasa katika jina la Yesu, wivu wako wale, wivu wako waondoe kwenye njia yangu katika jina la Yesu. Yako mapepo, yako majini, yako mizimu, nasema viwe nje ya njia yangu. Moto wako wale kwa jina la Yesu. Natamka moto wale. Sasa endelea mwenyewe. Speak fire on anything that is against your life. Speak fire in the name of Jesus. Speak fire in Jesus' name.
Moto katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu.
Speak fire on them. Fire on them.
Moto.
Fire on them. Fire on sicknesses. Fire on demons. Fire on the contrary spirits. Fire on contrary spirits. Fire on opposition spirits. Fire. Fire in the name of Jesus. Fire in Jesus' name. Fire, fire, fire. Fire on evil altars. Fire dhidi ya madhabahu ovu. Fire kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kinyume cha chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu. Fire, fire, fire in the name of Jesus. Fire in Jesus' name. Oriabakashanda rikataria rababosa.
Asante kwa neema uliojalia chemichemi za uzima. Lakini Baba, ninakuja kinyume na kila roho inayopambana na kusudi lako kwa chemichemi za uzima. Natamka moto dhidi yake. I speak fire on every spirit that is opposing the advancement of this local church. I speak fire, fire against the monitoring spirits, fire against the watchers, fire in the name of Jesus, fire in Jesus' name, fire, fire, fire in the name of Jesus. Fire against conspiracy, fire, fire against conspiracy, fire in the name of Jesus, fire against conspiracy, fire in Jesus' name, fire in the name of Jesus, fire, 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 fire on sickness and disease, fire on poverty, fire on every spirit behind your failure, fire on every spirit behind your disease, fire behind your failure, fire behind your breakage of marriage. In the name of Jesus, fire on the spirits behind the breakage of your marriage. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the Son of the living God. Rikanda naramainda, remendera baboseke, rikanda naramakulira, rikataria rababo, oriamakashanda, rikanda naramainda, rekosinda rebeka, maikataria rababo, rikataria rabakosinda. Mwambie Mungu, roho zote zinazokuunganisha na ulimwengu wa giza zipigwe moto. Mwambie Mungu, vitu vilivyochukuliwa kwenye maisha yako vitumike kwa uchawi, nguo zipate moto katika jina la Yesu.
Raita moto, moto la Bwana, moto la Bwana, Baba, nao mawe, ukateketeze ukateketeze mawe, ukateketeze mawe, ukateketeze maji, ukateketeze moto.
Chochote kilichochukuliwa kwenye maisha yako kiwe alama kwa ajili ya uchawi, kiharibu kwa moto katika jina la Yesu. Moto, moto juu ya wale waliochukua alama ya mguu wako, moto juu ya wale waliochukua mguu wako, moto juu ya wale waliochukua nguo yako, moto juu ya wale waliochukua kivuli chako, moto juu ya wale walioiba nyota yako, moto juu ya wale walioiba nyota yako.
Moto,
Natamka urejesho, natamka urejesho, natamka urejesho. Ni moto juu ya moto, ni moto juu ya moto, kwa jina la Yesu. Ni moto juu ya moto, moto juu ya wale waliochukua tumbo lako la uzazi, moto juu ya wale waliochukua tumbo lako la uzazi, moto juu ya wale wanaozuia usiolewe, moto juu ya wale wanaozuia ajira yako, moto juu ya wale wanaotafuta kuharibu ndoa yako, moto juu ya wale wanaoharibu biashara yako, moto juu ya wale wanaokalia biashara yako.
moto kwa wachawi wote, moto kwa wachawi wote wanaozuia watoto wako, wanaozuia usiolewe, moto moto nataka kuolewa nataka kuolewa binti wote wa chemchemi za uzima,
Natamka kwa jina la Yesu urejesho, natamka urejesho, natamka urejesho, urejesho kwa jina la Yesu, urejesho kwa jina la Yesu, urejesho wa afya, urejesho wa uchumi, urejesho wa nyota yako, urejesho wa amani yako, urejesho wa furaha yako, urejesho wa familia yako, urejesho wa mumeo, urejesho wa mkeo, urejesho wa watoto wako, urejesho wa huduma yako, urejesho wa kila jema ambalo Bwana lilipanga maishani mwako.
kwa wafanyabiashara wa chemchemi za uzima, natamka uhuru.
Ni kwa jina la Yesu. Na namna yoyote kuchelewa ninaiondosha.
Moto teketeze kila aina ya uchawi.
Pokea kufika ng'ambo, pokea kufika ng'ambo yako, pokea kutimika kwa maono yako, pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Randoriabasika.